Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo wa derby dhidi ya Simba Sports Club. Pia Balama Mapinduzi akikumbushia bao lake dhidi ya Simba lilivyompa umaarufu kwa mashabiki wa Yanga. Tawi jipya la Yanga Wakali wa Mzinga wiki hii limezinduliwa kuelekea derby ya Kariakoo.
I love you, Yanga. Mwah.
Weka mpira nakataliwa na Ibrahim Bacca. Haya, anaendelea kuondoka tena Yanga, Stefan Aziz Ki. Aziz Ki Stefan na mpira ule. Kabilisha mali katika nafasi Maxi Mpia Nzengeli. Tabu ipo pale pale. Ni wananchi Yanga, Maxi Mpia Nzengeli. Bonge moja la mchezaji. Analalamika tu Fabrice Ngoma Luamba. Anaonesha show na mkongomani mwenzake Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika bao safi kabisa.
Tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Yanga Sports Club kikijiandaa na mchezo wa derby dhidi ya mtani wake Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Oktoba 19.
Yeah, tunamshukuru Mungu kila kitu kinaenda vizuri. Tumekuwa na vipindi viwili, I mean kwa maana ya timu mbili ambazo timu iliyokuwa imebaki Dar es Salaam ambayo ilikuwa haijapata nafasi ya kwenda kwenye timu za taifa na wale ambao walikuwa kwenye timu za taifa. So ni kama timu mbili tofauti. Na tunamshukuru Mungu tumerejea kambini kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata dhidi ya Simba Jumamosi tarehe 19 uwanja wa Benjamin Mkapa. So kila kitu kinaenda vizuri mpaka sasa hivi na tumekuwa na siku ya kwanza nzuri kambini kama ambavyo unaweza kuona, na nadhani umeshuhudia nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. So kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi kuelekea siku yenyewe ya Jumamosi. Hali iko vizuri, kila mtu anajua nini ambacho anatakiwa kukifanya, na nadhani nilishazungumza hapo awali, aina ya michezo kama hii sio michezo ambayo huwa technical bench wanaongea sana, kwa sababu inajizungumza yenyewe kwa ukubwa wake. So mara nyingi tunatumia muda mfupi sana kuweza kuzungumza na wachezaji, kuwaambia nini ambacho wanakifanya au wanatakiwa kukifanya, nini ambacho ni mategemeo ya watu ambao wako nyuma yao, kwa maana ya uongozi, mashabiki. So kila mtu anajua nini ambacho kinaenda kufanyika siku ya Jumamosi, na kila mtu yuko motivated, kila mtu anatimiza majukumu yake ili kuhakikisha tunaenda kutimiza lengo la kuhakikisha tunapata point tatu. Wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wameweza kutekeleza majukumu yao vizuri na hakuna ambaye amerudi akiwa na majeraha. Lakini on top of it nadhani issue pekee ambayo ipo ni ya Faridi ambaye nadhani mmeshaona amerudi sasa kwenye rehab akiwa anafanya mazoezi mepesi mepesi kurejea sasa kwenye full fitness kabla ya kujiunga na wenzake. Hakuna taarifa mpya zaidi ya taarifa ya Faridi kwenye upande wa majeraha. Ilikuwa ni wakati mzuri kwa kuweza kutengeneza balance kwa wachezaji ambao hawakuwa kwenye majukumu ya timu za taifa na wale ambao walikuwa wameshaenda kwenye timu za taifa. So tuliweza kupata wakati mzuri wa kufanya mazoezi, lakini pia kupata michezo ya majaribio ambayo tuliicheza hapa, michezo miwili na vijana wa under 20 na kila kitu kilienda vizuri. Tunashukuru kwa jinsi ambavyo tuliweza kuconduct training na zile trial matches kwa kipindi hicho, na zilikuwa nzuri kwa technical bench kuweza kuona ni sehemu gani hao wachezaji wapo na kutengeneza hiyo balance kabla sasa ya kuja kukutana pamoja na kutengeneza mchanganyiko wa kikosi kizima kabla ya kuelekea kwenye mchezo wenyewe. So ilikuwa wakati mzuri sana na tuna imani kile ambacho tumekifanya kwa wakati huo kitatusaidia sehemu kubwa sana kuelekea sasa kwenye hatua za mwisho kabla ya mchezo. Sisi kama kawaida yetu tunaamini tuna kazi kubwa ya kufanya kabla ya kwenda uwanjani siku husika na kuweza kuwapa kile ambacho wanakitegemea. So kwa kiasi kikubwa tumeshafanya hivyo Vile vitu ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia tayari vimefanyika kwa kiasi kikubwa sana, na tuna imani tuko kwenye wakati mzuri kabisa wa kuweza kudeliver. So kwa wanachama, wapenzi, mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wanajua nini ambacho tunakifanya, wao waendelee kutuombea dua na watu support siku husika. Tuna imani kabisa kwa hichi ambacho tayari tumeshakiandaa huku, tutakuwa kwenye wakati mzuri sana wa kuweza kuwapa furaha pale Benjamin Mkapa.
Naye nyota wa zamani wa kikosi cha Yanga Balama Mapinduzi ameeleza jinsi michezo ya dabi inavyokuwa migumu, huku kwa upande mwingine Balama anakumbushia mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports Club aliyofunga bao ambalo lilimpa umaarufu mkubwa katika sare ya mabao 2-2 msimu wa mwaka 2019-20.
Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi Kipanseli. Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa penseli umekosea. Ule ni wino wa moto. Ule ni muhuri wa moto. Bao kali sana.
Kwa kweli ni moja kati ya mchezaji niliofanikiwa kucheza dabi kati ya Yanga na Simba. Nakumbuka msimu ule Yanga tulikuwa tuko vizuri sana. Ni timu ambayo tulikuwa tuna spirit ya kupambana, lakini tulikuwa ni hatuko vizuri sana kama wapinzani wetu. Nilifanikiwa kucheza ile dabi na tulitoka 2-2, ambayo ni mechi ambayo hatukutarajia kama inawezekana tukapata matokeo kama yale. Lakini nashukuru Mungu, na mimi ni moja kati ya wachezaji ambao nimefanikiwa kucheza mechi hiyo na nilifanikiwa kurudisha spirit ya wachezaji wenzangu kwa sababu tulikuwa tayari tushatanguliwa kwa goli 2-0. Situation ya goli mimi ni kwa harakati za kumfukuza Mzamiru, nadhani akadelay na mpira, mimi nikapita nao. Akili ikanijia tu kwamba hapa piga inawezekana, kwa sababu asilimia kubwa unavyokuwa uwanjani ukiwa mbali, makipa wengi wanakuwa watarajii kama unapiga. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kama advantage kwamba hapa nipige kabla hajajiandaa, ndo ikatokea kupata goli la kusawazisha. Mimi ni mchezaji ambaye nimefanikiwa kukaa Yanga misimu mitatu, lakini nilifanikiwa kucheza msimu mmoja tu, na msimu huo sikumaliza nikaumia. Yaani kitu ambacho kilinipa umaarufu sana na kujulikana na watu ilikuwa ni hilo goli. Kwa hiyo goli liliniongezea sana watu kunifahamu. Pia nilifanikiwa hata kipindi naumia, nilifanikiwa kupata wadau mbalimbali kwenye kunisaidia ili mimi niweze kupona. Kwa hiyo ni goli ile lilinifanya kidogo nionekane kuwa maarufu Tanzania hii. Mechi za watani wa jadi ni mechi zenye pressure. Inakuwa uwanjani sio ngumu sana, lakini mechi zinakuwa zinatia pressure. Hii ni kwa sababu ya upande wa mashabiki. Pressure inakuja kwa sababu ya mashabiki. Mashabiki wao wanahitaji matokeo tu, sio kingine. Unapokuwa Yanga, kila mechi inahitaji ushindi. Yaani ni kila mechi ni kama fainali, haina sare. Ni tofauti na timu zingine hizi. Ukiwa timu zingine inafikiria kwamba mechi hii tukipata sare haina shida, lakini ikiwa timu kama Yanga hamna sare, yani kila mechi wao ni ushindi. Na ukizingatia timu ya Yanga inapokutana na Simba, asilimia kubwa inaweza ikatokea kwamba kiongozi ambaye hujawahi kumuona siku hiyo anakuja. Kwa hiyo inaongeza pressure zaidi na hamasa inakuwa kubwa tofauti na mechi zingine zozote. Kwa hiyo pressure nadhani uwanjani inakuwa sio kubwa, pressure inakuwa kwa mashabiki pamoja na viongozi. Kwa hiyo ile pia inapelekea wachezaji nao kuwa pressure, mwingine kucheza chini ya kiwango, hiyo ni inachangia vile vile. Yaani pressure ya mashabiki pamoja na viongozi, kwa sababu unashangaa kiongozi hujawahi kumuona mechi 5 6, siku hiyo siku ya mechi anakuja anatoa hamasa. Kwa hiyo inachangia mchezaji kuwa na pressure. Kisaikolojia asilimia kubwa wachezaji, kwa mfano mimi binafsi, kwa sababu nilikuwa sijawahi kucheza dabi, ile inapelekea ni wale ambao umewakuta kwenye timu ndio wanakuwa asilimia kubwa wanakupa tuseme motivation kwamba kukushauri kwamba dabi inakuaje hivi na hivi, ili wewe ukiingia uwanjani ujue cha kufanya ni nini. Kwa hiyo nadhani kwenye upande wa saikolojia, ni saikolojia asilimia kubwa wachezaji kwa wachezaji, si wenyewe tunapeana, wale ambao wamecheza dabi na wale ambao hawajacheza ndio wanapata experience kupitia wenzao. Na sasa wachezaji wale ambao asilimia kubwa, kwa mfano mechi za Simba na Yanga, wale wachezaji wa zamani waliocheza zamani, asilimia kubwa ndio wanakuwepo siku hiyo kuja Kuwapa tu ushauri kwamba usiogope, kuwa na confidence tu, cheza kama unavyocheza mechi za kawaida. Kwa hiyo experience ya wachezaji wa zamani ndio inatusaidia sisi wenyewe kupata confidence. Kwa kipindi kile mimi kiukweli nilikuwa mchezaji ambaye kwenye first 11 ya Yanga nilikuwa sikosi. Kwa hiyo ile dabi ni kama nilikuwa nimeiweka kichwani kwamba lazima nitakuwepo, kwa sababu nilikuwa tayari nishacheza mechi nyingi na nilikuwa nishajiona kama ni mchezaji tayari ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nilikuwa tayari nishajiandaa kwenye kucheza ile mechi. Na pia unapokuwa na kocha anavyokushauri hivi nifanye hivi fanya hivi, kwa hiyo tayari anakuwa anakupa morali kwamba hii mechi nitakuwepo. Kwa hiyo wewe unaongezea kitu na kuomba ushauri kwa watu kwamba jamani, mimi na uhakika nitacheza hii dabi, nifanyaje? Kwangu maandalizi ya ziada kwangu mimi ni jambo la kawaida. Kufanya mazoezi ya peke yangu kwangu mimi ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sikubadilisha program zangu, ila nilikuwa nahitaji sana saikolojia, nijenge kisaikolojia, ila program zangu mimi binafsi sikubadilisha, niendeleze kwa sababu nilikuwa na watu wa karibu ambao nafahamiana nao, nilikuwa nawauliza nini nifanye. Kwa hiyo wakawa wananishauri kwamba mechi hizi hazihitaji wewe uongeze kitu cha ziada, inahitaji tu akili yako kuwa sawa na uwe fiti. Yaani ni mechi kama zingine, ila kikubwa inachohitaji ni saikolojia yako wewe tu na akili yako iweka sawa, kwa sababu tofauti na kwa siku hiyo mashabiki wanakuwa wengi kupita kiasi. Wapo ambao watakuzomea, wapo ambao watakushangilia. Kwa hiyo wewe ni kuweka tu akili yako sawa kwa ajili ya mechi na sio kuongeza kitu kingine cha ziada. Katika dabi zangu mimi nilizocheza hakuna tukio baya lililonitokea katika mechi hizo. Nadhani nilimaliza salama. Mechi zote nimemaliza salama, kwa hiyo hakuna tukio kubwa ambalo linanifanya kwamba mimi niwe kidogo akili yangu haiko sawa mpaka sasa hivi, hapana. Ila tukio la furaha ambalo nilionalo kwenye dabi ni kufunga tu goli hilo la mechi ya mtani.
Pacome! Pacome! Eti wanasema wanamtaka, ana ubongo mguuni, akitelezaga kama sabuni. Profesa boli huyo, anaijua boli huyo, kichwani kwake ameweka mbichi.
Katika nafasi Pacome, alkisasu haqa, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Wastani wa miaka 11 iliyopita Young Africans walipigwa mabao 5 katika uwanja huu. Mambo yalikuwa magumu kwao, na leo hii Yanga wanalipa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ya kusalimiana imepatikana sasa, namna ya kutoleana salamu imepatikana sasa.
Naam, kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, uongozi wa Yanga kupitia meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe wamefanya uzinduzi wa tawi la Wakali wa Mzinga Kongowe, huku mashabiki na wanachama wa tawi hilo wakijitokeza kwa wingi. Meneja wa habari wa Yanga Sports Club Ally Kamwe amewapongeza wanachama wa Yanga kutoka Kongowe kwa kuzindua tawi hilo, huku akiwataka kuwa na upendo na mshikamano.
Asili ya tawi hili ni kutokana na tawi lingine la hapa hapa Mzinga, Mzinga Kongowe. Sijui nini kilitokea, lakini nataka niwakumbushe viongozi wangu, sifa kubwa ya klabu yetu inayoitwa Yanga, sifa kubwa ni upendo na mshikamano wa sisi wanachama. Hakujawahi kutokea msimu wanachama wakawa hawako sawa alafu Yanga ikafanya vizuri. Wanachama wanapokuwa sawa, kama ambavyo leo hii mmealika pia matawi mengine yamekuja, hiyo ndiyo nuru ya klabu yetu ya Yanga. Niwaombe tutengeneze nguvu ya pamoja eneo lote hili la Mzinga Kongowe. Si jambo baya kuwa na matawi hata 100 eneo hili, Ila matawi yakiwa mengi yenye sauti moja, ndiyo nguvu ya klabu inatokea hapo. Kwa hiyo niwaombe, katengenezeni nguvu moja ya Mzinga Kongowe. Tengenezeni sauti moja ambayo itamfikia mratibu wetu, itamfikia mkurugenzi, itamfikia na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said. Naamini mimi ni miongoni mwa watu ambao nalishabikia sana tawi hili la Mzinga Kongowe. Wakali wa Mzinga, wakali wa Mzinga. Na hata wakati mmekuja ofisini kunialika, nyie ni mashahidi, sikufikiria mara mbili kuja hapa. Uongo kweli? Mliponiambia nikawauliza, nyie ndio wale wa Ikwiriri? Kaniambia ndiyo, nikawaambia nitakuja kwenye ufunguzi wenu. Nimekuja kwa sababu mna moyo wa kujitoa, mna moyo wa kujituma kwa ajili ya kuisapoti klabu yenu. Kwa hiyo niwaombe, endeleeni hapo hapo, shikilieni hapo hapo. Na viongozi wengine wa matawi ambao mmealikwa pia, tujitahidi kwenye kuhakikisha tunashikamana na wanachama wetu ili nguvu ya klabu yetu ipatikane. Tufungue kurasa sasa ya kusemana. Wakali wa Mzinga mnasema sare sare. Hatuwezi kuwa tumezungumza hapa kama wanasiasa tumewasifia sifia tu makolo wakati sio kweli. Tuje kwenye kurasa yetu sasa. Ni marafiki zetu, ni watani zetu, lakini lazima tuwaseme, si ndio bwana? Tarehe 19 tuna mechi Benjamin Mkapa. Sijui imekuwaje wameanza kuwashwa washwa, sijui nini kimewasumbua hapa katikati, wameanza mara sijui hatuwajui mabeki wao, mara sijui nani. Sisi tuwaambie kwa kauli fupi tu, hicho kipele kinachowawasha wakunaji ndo sisi, na tutawakuna ipasavyo. Kama shida yao ni kutufahamu, wanatufahamu vizuri. Tarehe 19 Benjamin Mkapa. Wanaoyazungumza kana kwamba wametusahau ni kujizima data tu kiongozi. Manake hatuzungumzii sisi ya mwaka jana, mwaka huu tulifungua nao msimu bismillahi, wakaja wao. Baada ya dakika 90 wakafanya kituko ambacho Afrika nzima ilishangaa. Mtu kafungwa lakini bado katoka na matarumbeta, anapita anaimba mtaani. Anaulizwa vipi? Zilikuwa nyingi, 5 tumeshusha mpaka 1. Yaani kabisa wamejipongeza kwamba wamezishusha kutoka 5 mpaka 1. Sasa hawajaumia sana. Na ndio maana mimi msimu ulivyoanza wala nilikuwa sina pressure, kwa sababu nilijua tabia hii ya watu kupaki basi na kushangilia goli moja, watoto wote wameirithi kwa makoro. Kama mtu alikula 5, kaja akakaa nyuma kala moja akashangilia, utawalaumu Ken Gold? Mtu mzima akashangilia moja, utawalaumu Ken Gold? Utawalaumu KMC? Sisi tuliwaelewa. Jamaa anaangalia kwa huzuni kweli. Mwache bwana, mwache. Mpe haki yake ya kikatiba huyo. Mpe maji huyo, mpelekee maji anywe bwana. Chukua maji, njoo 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 njoo, anakuja anakuja anakuja. Kunywa maji kaka. Fungua maji unywe, sio ondoke nayo. Njoo hapa. Fungua maji yetu uyanywe. Kunywa maji hayo.
Kufungua hawezi? Mimi ile siku niliwaambia kwamba hawa hawatoboi mechi 5, nilikuwa na uhakika wa 100%. Kama kuna msimu wana timu mbovu, basi msimu huu unawezekana ndio namba 1. Na niliwaambia zile mechi 5 sio bahati mbaya, yako mengi ya kutisha yanakuja mbele. Sasa imebaki kwao waniamini, wasije tarehe 19 au wanipuuze waje, itabaki kwao kuamua. Kama wananiamini watuachie pointi 3, maana kanuni magoli 2 na pointi 3. Heshima itabaki kwao. Kama watanipuuza kama walivyonipuuza niliposema mechi 5, wajichanganye waje tarehe 19. Mimi sijawahi kuongea kwa mashaka mashaka. Na kwenda kambini naiona timu yangu, naona maandalizi ya viongozi wangu, naona hamasa ya wanayanga, nipo kwenye magrupu ya WhatsApp, naona wanayanga wanavyoitaka hii mechi, na hatuwezi kuishindwa mechi ya tarehe 19. Hatuwezi. Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tutakutana nao Benjamin Mkapa.
Kwa upande mwingine, uongozi wa klabu ya Yanga ulimkabidhi mwenyekiti wa tawi hilo la Wakali wa Mzinga Kongowe cheti cha ithibati pamoja na kupandisha bendera ya klabu ya Yanga Sports Club tawini hapo, huku wakiwataka kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa Oktoba 19 dhidi ya Simba Sports Club.
Wana Yanga mupo? Wakubwa pia wawemo kwa uzinduzi mnono. Kwanza natoa shikamo, heshima sio mguno. Hata kwenye mapambano wazee wa mfano na wanachama mwatuona jinsi tulivyo imara. Mupo wanachama? Ah, siwasikii jamaa. Kwenye timu za nyumbani Yanga ndiyo timu yangu. Imenikaa moyoni mimi na ukoo wangu. Ina wachezaji makini na kocha wetu mzungu wale wenzetu Makolo tutawachezesha ndombolo. Sasa naipanga timu kwenye hii Yanga yetu. Miara kipa muhimu golini afungi mtu. Atola yao kwasi mbili timamu beki kali sio butu. Nasema Boka mtaalamu yeye anapiga tatu. Yupo. Piga kelele kwa Boka yake. Nambari 4 Dickson Job mipira yote ya kwake. Ibra Bakari namwamini 5 ndio namba yake. Mapladi wakaidi wote mwisho wao kwake, ukitaka mfaidi kombe mezani liweke. Aucho sita msingi mbele yupo nyuma yupo. Ni kiungo cha msingi na akili kwake zipo. Agawapo pasi nyingi goli lazima liwepo, anacheza miguu yote kulia na wa kushoto. Piga kelele kwa Aucho. Nzengeli saba penyewe wala hana wasiwasi. Kwa chenga hana kiwewe, miminaji klosi, waulizi wajibiwe kama wana wasiwasi, hata goli mbaliliwe bora apate nafasi. Ah jamani, nikimtaja Chama kwa wapinzani lawama. Alimpa shida sana kwenye magoli ya mama. Pasi alivyoipata akatisha kama anapiga golikipa akaanguka kiulaini akafunga 11 nampa. Wana Yanga mupo? Piga kelele kwa wana Yanga. Nasema hivi, nasema mwali tumeshamfunda bado kumtoa nje. Makungu na manyekanga vigelegele vitambe. Kipela kimemzonga tumemnyoa kwa wembe. Wana Yanga tuungane da mpaka Njombe, sio Moro tena. Nasema vipi, hii haiwezekani. Makolo atoke vitambi, Yanga tubugie vumbi. Ndengeleko matumbi, mambo haya siyapendi. Mkilaru pazinyambi na jumbe mtia wendi, msitende zambi, Yanga chama la ushindi. Watu wanasema Yanga oye! Kuna msemo wa zamani Ally Kamwe unaukumbuka. Mtoto ruksa kichwani anaweza kukushika, hata yenye kidevuni mwache kipapasa, ila kishuka chini mwambie we acha, mwaka huu ushindi wa kwetu.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.